Habari zenu tena. Mko poa? CEO, uko poa? Aya, hata mi niko poa na leo mi nimekuja hapa kuongelea GBV kwa zile fields zenye watu hawaongelei. Sana sana watu wakiongelea GBV wanaongelea domestic violence na sexual violence katika manyumba, lakini wanasahau kuna gender based violence kwa workplaces zetu, kuna gender based violence kwa politics, kuna gender based violence kwa sports. Lakini leo nitaongelea football kwa sababu hiyo ndio sport mi nilicheza na hiyo ndio field yenye niko hadi saa hii. Let me start with politics. I'm a young aspiring politician and I've seen how hard it is for women to break out into politics because of the violence that is perpetrated against them. Wangapi husikiza news ama wana watching parliament ikiendelea? By show of hands. Mko very few. Na huko ndio mali, huko ndio ile nyumba yenye laws za hii country zinapitishwa. Tunafaa kukuwa tunajua nini inaendelea parliament kwa sababu hao ndio watu wenye wanapitisha vitu zenye zinatu affect as a country. Tusingoje tu zile hot topics peke yake. A lot of topics zinapitishwa but because hazijachachishwa si hatufuatilii, but we need to always like listen to what those people are saying. Ule MP wako mwenye ulimchagua, always make sure unafuatilia anaongeanga parliament, anaendanga kuwawakilisha huko. Sawa sawa. Just the other week when they were talking about child adoption laws, Peter Kaluma made some very disrespectful remarks towards Millie Adhiambo. Alimwambia, "Nini imekuzuia kuzaa?" Do we all know that is violence? Violence si lazima ikuwe physical, si lazima upigwe ama si lazima mtu arepiwe ndo ikuwe violence. There's what we call verbal abuse. That is also violence. That was violence that was meted against Millie Adhiambo. And it is so sad because we've not spoken about it. And it happens. Imagine Millie, the way she's vocal, with all her wealth, with all her education, anaambiwa kitu kama hiyo, what about me? What about you? Who maybe does not have anything yet? These are the conversations that we are supposed to be having. That when we are talking about domestic, we are talking about gender-based violence, let us not just talk about what is happening in our homes, but let us also look at our workplaces, our careers and all that, because these are also things that affect us in our day-to-day lives. Sawa sawa. Another thing, kuna huu ni MCA wa Rabai. The MCA said that nomination seats should be scrapped because they are prostitution what? Alisema prostitution something. That was very disrespectful. And the same nominated MCAs have not come out to speak about it and to call it out. That is gender-based violence. These are gender-based violence norms that we hatuoni kama ni kitu kubwa, but these are things that we should be speaking about. Now, nimeambiwa time yangu iko karibu kuisha. Let me talk about football. Mi nilicheza ball. Na growing up, I saw what was happening, not just to me, but also fellow footballers, both male and female. Unapata we ni mdeadly, unajua ball. Coach anakuja anakuambia, anakuita kwake. Anaanza kukuongelesha hivi kidogo kidogo, coach anataka doze na wewe. Ukikataa, anakuambia hautacheza kwa timu yangu. Ama hiyo time Maisa ndo ilikuwa Maisa, wale wanajua Mathare Youth Sports Association. Unakatwa kwa kikosi kwa sababu umekataa kupeana vitu. It is happening, coach, it is happening. Harambee Starlets 2016 ili happen, national team. Mtu anakatwa kwa kikosi kwa sababu alikataa kupea coach. Hiyo ni national team. What about hizi team ndogo? It's worse, right? And mimi personally, I have taken the initiative and I'm going to make sure that I champion and advocate for women's rights, and we speak about gender-based violence in politics and in sports and in workplaces. I hope mtanijoin. Mtanijoin? Sawa sawa. Madam Agnes, I'm looking forward. Thank you.
First of all, thank you for doing this. It's one of a kind. And as alisema, it takes an empathetic person to do such kind of a thing. This inaonyesha she's a leader. She's not a politician. And in as much as she's a politician, she's also a leader and she's empathetic. Amejieka kwa shoes za hawa wamama. Kwa wale hawaelewi empathy, sympathy ni ile unafeelia mtu huruma kiuye, mbona imemfanyikia nini? Lakini empathy unajieka kwa kiatu ya huyo msee. Kama ingekuwa ni mimi haki, yani unajieka kwa shoe ya huyo mtu, unavaa hiyo kiatu yenye huyo msee amevaa. And Madam Agnes, let this conversation not just stop here. This conversation inafaa kwenda mashinani, inafaa kwenda kwa mashule, inafaa kwenda kwa makanisa, kwa sababu hata mapastors wanatumia watoto vibaya. Na siku hizi ni kama walijua watoi mademu, watu wamepigania watoi mademu, wamepigania watoi mademu, wakasahau watoi machali. They are suffering. And because they are men and they are boys, they cannot speak kwa sababu watambua, ah, we ni mwanaume. We ni mwanaume? Hakuna cha wanaume, ni ubinadamu. Ni ubinadamu. So when we speak, let's not just speak for the girl child, but let's also speak for the boy child. Both as perpetrators and as victims. Sawa sawa. Ni hayo tu, asanteni.
Aya, tumpigie makofi. She has done well.